Mtu wa Mungu, kokote unakonisikiliza, nataka leo nikupe ukweli wa maandiko ambayo inawezekana ni siri hukuwahi kuijua. Nataka leo usianze kujuta, kujilaumu, kujihukumu kwa mambo mema unayoyatenda kwa watu wengine. Ni kweli wewe umekuwa ni mtu unayetenda wema, lakini wenzako wanakulipa mabaya. Ni mtu ambaye huwahukumu wenzako, lakini wao wanakuhukumu. Huwaonei wenzako, lakini watu wengine wanakuhukumu, wanakunyanyasa, wanakutesa, wanaumiza maisha yako. Unachotakiwa ujue ni kwamba kuna siri kubwa imejificha kwenye Biblia inayohusu watu ambao ni watenda mema, wenye haki. Nataka nikusomee neno la Mungu ambalo litakupa nguvu, litakuimarisha na litakujulisha kwamba wewe hujapotea, uko safi. Endelea kutenda wema, endelea kuishi maisha matakatifu, wala usijihukumu na kuhisi kwamba hauonekani. Mungu anakuona, Mungu atakufungulia milango na Mungu atatengeneza na wewe. Nataka usome neno hili, Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya vijito vya maji, uzao wake matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Mimi nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, wala usije ukahisi Mungu kakuacha, hautofanikiwa, hakukumbuki. Hapana. Wewe endelea kufanya mema, endelea kuishi vizuri, endelea kutoa hukumu wengine, endelea kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Njia hiyo uliyoichagua ya kumtumikia Mungu ni njia sahihi. Watu wasikukatie tamaa, watu wasikuchoshe, watu wasikulaumu, watu wasije wakahisi wewe umepotea. Hapana. Unapowaona watu ni watenda mabaya, lakini wao unaona kama wanafanikiwa, kama wanastawi, kama wanafanya mambo makubwa, usije ukapaniki ukahisi, oh, mimi namtegemea Mungu, kwa nini sifanikiwi? Basi niache kumtumainia Mungu au niache kuabudu. Hapana, unapoacha ndo unaenda kupotea kabisa. Kumbuka, Mungu hujibu kwa wakati wake. Unaweza uone kama hakuna linaloendelea, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anatengeneza njia yako, na ndani ya muda mfupi utashangaa haki yako inaanza kutimia, maono yako yanaanza kutimia, hatima ya maisha yako inaanza kutekelezeka, na hapo ndipo utaanza kushangilia, kuruka na kufurahi kwamba Mungu amekuona. Lakini Mungu alikuona tangu zamani. Wewe endelea kutokuwa na mashaka, mwamini Mungu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.